Kwa miaka 5 sijawahi kuwaletea rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu namba moja. Leo nimekuja naye. Asante sana mke wangu Dr. Fatma. Lakini amekuja na wanetu, wanangu na nyinyi simameni. Huyu mke wangu ni daktari wa binadamu, na huyo kijana wetu wa kiume huyu naye anasomea udaktari wa binadamu huko China. Mama, umenivumilia sana. Kama mnavyojua, nilipata challenge kubwa sana ya kuugua, na mama huyu alisimama kidete. Hata nilipokuwa kule India ICU, kuna wakati alikuwa analala hapo pembeni ya kitanda changu masaa 24 amekaa kwenye kiti. Nilikuwa naumwa sana kiasi ambacho kwa kawaida mtu haruhusiwi, mtu asiyekuwa ni mhudumu wa hospitali ile, kwa maana ya wodi ile maalum, akakaa mle ndani, lakini ilibidi yeye aruhusiwe kukaa mle ndani na mimi akilala kwenye kiti masaa 24 kwa siku kadhaa. Ulipata taabu sana. Lakini kwa sababu ni daktari pia amekuwa ni daktari wangu muda wote, ndio maana mnaniona hapa vile nilivyo. Hakika wewe ni mke mwema. Lakini kwa kukopa maneno ya Dr. Mpango, asante sana kwa kunipa raha.
Hatujasikia mheshimiwa, hatujasikia huku nyuma.
Nakushukuru maana hata suti ya leo umeninunulia wewe. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, bila kuwapotezeni muda zaidi, naomba shukrani zote hizi tumpelekee Mungu wetu kwa rehema zake na neema zake. Kwaherini ndugu zangu, Mungu awabariki sana nyinyi wote, enendeni kwa amani.